Unataka kumaliza na mimi tena?
Daza.
Au unasemaje?
Samahani kama nitakuwa
Nafasi ya mwisho unasemaje? Unasemaje?
Daza, si kaa tuzungumze Daza. Sisi tuzungumzaje umesimama Daza?
Usitumie maamuzi kwa hasira. Najihisi nina machozi ndani ya moyo wangu. Mama nisamehe. Mama nisamehe mama.
Joel.
Faraja. Faraja mke wangu. Faraja.
Moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo atayafuta nani? Moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo atayafuta nani? Shida zote mali yako, tabu zote mali yako, vya dunia mali yako, atakufuta nani? Machozi ya moyo. Unalia ukiwa na furaha, unalia ukiwa na machozi, ewe moyo, machozi yako atafuta nani? Unalia
Faraja mke wangu.
Nini kilichokuleta hapa Joel? Tulitelekeza ukaondoka. Sasa kitu gani ambacho kimekurudisha tena kwa mama yangu hapa?
Najua mke wangu nimekukosea sana, lakini haina budi, nimesharudi. Sio Joel yule wa mwanzo mke wangu.
Tafadhali Joel. Joel, usinishike Joel.
Wewe siondoke, nenda. Ondoka.
Moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo
Mama, naondoka, lakini hiyo ni familia yangu. Sio haki.
atayafuta nani? Moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo
Sio haki.
Nenda bwana. Kwani kuna shida gani?
atayafuta nani?
We nenda.
Shida zote mali yako, tabu zote mali yako, vya dunia mali yako, atakufuta nani? Machozi ya moyo.
Vipi? Mbona umetulia sana? Kulikoni? Huzuni huzuni kwa nini?
Unalia ukiwa na furaha, unalia ukiwa na machozi, ewe moyo, machozi
Una shida gani? Eh?
Yaani mama ya hujui tu.
yako atafuta nani?
Mami bado nampenda sana Joel.
Unalia ukiwa na furaha, unalia ukiwa na
Unampenda? Kumbe bado unampenda. Na kilichokusababisha utoke kule ni nini? Eh? Si ulikuja unalialia wewe au sio wewe? Eh? So wewe nakuuliza? Basi nenda, nenda kamfuate, toka hapa kwangu. Nenda. Nenda, kamfuate, mfuate mume wako huko. Nenda. Nenda. Unasubiri nini? Ara.
Ngoma ya watoto haikeshi. Dogo, nilisema nitakukamata na sasa umeingia mkononi mwangu. Nyanyuka taratibu, asijue hata mtu yoyote. Kimya.
Ehe. Bora blaza ulivyokuja.
Unasema?
Yaani bora ulivyokuja. Yaani ina ubuyu. Yaani umenijaa hivi wa moto umenifika hapa, siwezi kukaa nao aisee.
Subiri kwanza, naomba utulie. Mdogo wangu tulia. Sawa? Ehe, huo ubuyu ni ubuyu gani?
Aisee.
Niambie.
Nimekuja nyumbani kwako sijakukuta. Nimekuja hadi dukani sijakukuta. Yaani imekuwa alo Mungu mkubwa. Yaani umenikuta hapa nyumbani, bora nikwambie wewe mwenyewe. Yaani nikwambie tu ule ukweli, mimi kwa kweli limenichoma sana, siwezi nikakaa nalo hapa.
Mdogo wangu unanichanganya ujue. Kwa sababu wewe unaposema nimekuchoma wewe na wakati unataka kuniambia mimi, hicho kitu ni kitu gani? Maana unanipa shauku ya kutaka kukifahamu. Niambie mdogo wangu, usipindishe.
Shemeji blaza. Yaani mimi shemeji yangu mazingira nilomkuta sio.
Shemeji yako?
Nimemkuta juu hapa kwa kina nani hapa? Kwa kina Asmani hapa juu hapa. Pale ukiwa unatoka kwa Muha hivi kwenye kichochoro hapa. Ehe, nimemkuta mazingira hayo yupo na yule jamaa yule mfupi mfupi yule, sijui ni bubu sijui vipi yule. Yule mwenye ndevu ndevu hivi. Mwanangu mimi mwenyewe nimeshangaa kishenzi.
Yaani mdogo wangu, hilo sasa limekuwa ni la pili.
Sawa.
Mara ya kwanza sijawahi tu kukwambia mdogo wangu, kwa sababu mimi najitahidi sana kuweka kitu moyoni.
Sawa. Sawa.
Mara ya kwanza nimemshuhudia shemeji yako akichati na jamaa mmoja hivi. Alikuwa akichati na jamaa mmoja hivi, anaitwa sijui Jafeti. Sawa? Yule jamaa nikamfuata, nikamkanya. Leo tena bubu. Sasa sikia. Kwanza baba na mama hapo.
Hapana, mimi mwenyewe nimefika hapa. Nimekuta mazingira ndo kama hivi unayoona. Milango imefungwa, mimi mwenyewe sijala hapa nina njaa. Kwa hiyo nilikuwa nimecheki tu mazingira hapa, nilikuwa umenikuta hapa nitaka niamshe zangu. Nikacheki mazingira huko mbele ya safari.
Sikia. Unasikia mdogo wangu?
Sawa.
Mimi nawahi nyumbani sasa hivi.
Sawa.
Nikimkuta shemeji yako, kitakachomkuta. Mimi naenda jela.
Sema nini? Sema nini blaza? Kwa shemeji mwanangu hapo tulipigwa. Kama vipi mteme, achana naye. Mwanamke gani ule?
Sikiliza, mimi naenda kumaliza kazi.
Anatuzalilisha familia yetu, anaizalilisha sio ya kiivo.
Naenda subiri.
Akamchane bana. Anazingua.
Nisikilize. Fatuma, mara ya kwanza nilikukanya, lakini hii ingia ndani. Uchukue kila kilicho cha kwako. Naomba uniondokee hapa nyumbani, bora nikabaki peke yangu. Mwanamke gani wewe malaya kila siku wewe unabadili wanaume?
Naleshoka ngana kwani shingapi sasa? Narudi nyumbani. Natapeji wako mwise.
Hivi mwanamke huyu ana akili eti? Mwanamke gani? Lione vile kwenda.
Na naenda uone huko.
Pumbavu.
Uko dizo kata Naja. Sasa mwana de mwana onsukuma naja neyo. Utanikumbuka muone huko mrefu kama mlongoti nyane wewe neyo naja.
Yaani mwanamke hatulii na mwanaume mmoja. Afu leo ninasema nini? Unikukumbuke. Malaya mkubwa wewe. Ah la. Ah.
Moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo atayafuta nani? Moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo atayafuta nani?
Wewe Eliudi.
Shida zote mali yako, tabu zote mali yako.
Wewe njoo. Eliudi. Njoo.
Nini mwanangu, wewe nataka kufunga madogo huku.
Sasa wangu. I say kuna issue nataka tuzungumze.
Gani tena?
Hebu tukae kwanza hapo. Sawa. Utarudi. Mbona unakuwa na wasiwasi na mpira mwanangu?
Mimi na ndoto za kuja kwa Ronaldo.
Sawa. Bwana, kuna hasa unajua unakumbuka kuwa nilikwambia kwamba mke wangu ananichanganya sana. Yaani sasa nataka nichukue maamuzi. Ila kabla sijachukua maamuzi, naomba nikuulize swali.
Niulize. Wala sio na shaka.
Swali lenyewe bwana, nilishawahi kukuuliza lakini siku ile hukunijibu, ulinyanyuka tu na ukaondoka. Hivyo leo nataka nikuulize tena kwa mara ya mwisho na ninakuomba unijibu tu. Sawa?
Usijali. Bwana Shabani, endelea. Wala usiwaze.
Hivi wewe na Jacqueline kilichosababisha mtengane ni nini?
Ah. Shabani, siku hizi unaonekana mapenzi yanakutesa sana. Na ndio maana unapenda kuniulizia ulizia kuhusu mapenzi. Yanakuchanganya. Ila usijali. Ila nakuomba kitu kimoja. Leo iwe mara ya mwisho kuniulizia kuhusu habari za mapenzi. Na kuhadisia jinsi ilivyokuwa imetokea.
Ah, nimekuelewa.
Umenielewa?
Naomba tu unieleze.
Sio karudia tena habari za kuniulizia mimi kuhusu mapenzi. Yaani mapenzi ukiniulizia unatuonyesha vidonda vyangu ambavyo vishaponaga mzee. Sio unanielewa?
Ah, mimi nakuelewa. Tena nakuelewa vizuri sana. Ila tu nakuomba endapo kama ukinielezea jinsi mlivyotengana wewe na mke wako, labda huenda na mimi itanifanya nichukue point kutoka kwako, ndipo nichukue maamuzi na mimi.
Kuhusu mimi kugombana na Jacqueline, story ndefu sana.
Jamani, kwamba leo hakuna mission nini leo?
Ah, yani hata mimi sielewi.
Leo naona papo kimya kimya. Kipenzi changu wa moyo wangu. Unajua nini? Unajua mimi nimwacha shemeji yako nyumbani eh? Yuko na marafiki zake hapa, nimeshepuka. Sasa mama wewe, naomba nikipatikana dili, niachie mimi basi kwa muda. Sio mimi nimeacha mume nyumbani.
Usiniharibie kazi wewe. Vipi hapa ni mjini bwana. Sio kuniharibia kazi, utajua mwenyewe. Hey.
Basi sio ugomvi nikashindwa kupata madili kwa nitia nuksi usiku huu mama.
Hey, ndio kausha sasa wewe vipi?
Basi mama, fanya ishi.
Hapana kakaangu jamani. Fanya basi 10,000 jamani.
Sasa wewe unakataa mama. Mpaka sasa hivi jamani, mbona mwenzangu kaenda ndo kundi wa mume kwa nyumbani au? Poa kabisa ndugu yangu. Aisee kaka una dharau.
Dharau gani?
Yaani mwanamke kama mimi, unaonaje shape? Yaani kwani ndio uniambie kueti kwa jelo?
Hiyo baba ninayo unaitaka ongeza 200 basi au unasemaje?
Hapana babu, umefeli namba. Mimi siwezi kuenda kwa eti niende eti nikatoe nguo zangu kwa 700.
Hii hapa, hii hapa. Chukua mambanga 600.
Peleke hela yako huko wewe.
Tulizana basi, mbona unataka kuleta wewe?
Sasa